Awamu hii, mpenzi mtazamaji, tunaangazia jinsi ya kuepuka hatari za kuahirisha mambo. Kwanza, epuka tabia ya kuahirisha. Wafanyabiashara wengi hukwama kwa kuahirisha kufanya maamuzi muhimu. Kuna watu ambao hata huweza kupoteza maisha kwa kufanya ajizi na kuahirisha kila mara kwenda kumuona daktari. Kuahirisha sio tu tabia mbaya, bali ni adui anayeweza kuathiri shauku na ndoto zako za maisha na hata kukufanya ukakosa mwelekeo katika maisha yako. Pili, tambua mambo unayoahirisha. Kama wewe utatambua eneo ambalo umezoea sana kuahirisha utekelezaji na ukaweza kuishinda tabia hiyo katika eneo hilo, utaweza taratibu kuvuka katika maeneo mengine hadi ukahakikisha umeachana kabisa na tabia hiyo. Tatu, weka kipaumbele kwa kila jambo. Mtu ambaye anajikuta amerundika mambo mengi ambayo hajayatekeleza hulazimika kupoteza wakati mwingi kwa kujiuliza aanze kushughulikia mambo yapi katika rundo la mambo yanayomlazimu kuyashughulikia. Kumbuka kwamba hakuna shughuli mbili tofauti ambazo zinafanana kwa umuhimu wake. Nne, jiwekee muda kukamilisha kila jambo. Kujiwekea muda wa kukamilisha utekeleza wa kila jambo unalokusudia kulifanya ni wa kitaalamu na kutumiwa na watu wote walio makini katika maisha yao. Pamoja na kuyaorodhesha mambo unayokusudia kuyatekeleza, pia kumbuka kukadiria na kujiwekea muda utakaotumia kwa kufanya na kukamilisha kila jambo. Tano, usikwepe shughuli zilizo ngumu. Kuahirisha jambo fulani kwa kuwa utekelezaji wake ni mgumu hakutakusaidia, bali huenda kukakusababishia tatizo kubwa zaidi. Sita na ya mwisho, epuka kuacha kutekeleza kwa hofu. Watu wengi huwa wanaahirisha kufanya jambo fulani kwa hofu kuwa hawataweza kulifanya vizuri. Hii siwe sababu ya kutotekeleza jambo hata kama sio vizuri zaidi, mradi tu usiliahirishe likabaki halijatekelezwa. Kwa hakika, kadri tutakavyomudu kuepuka tabia ya kuahirisha kutekeleza mambo katika maisha yetu, ndivyo tutakavyofanikiwa kuwa na maendeleo makubwa. Ni ndani ya Siri ya Mafanikio na tumeelewana, naamini.